Wazazi wameanza kuwatayarisha wana wao kurejea shuleni, wengi wakilalamika kutokana na bei ghali ya bidhaa hizi zikiwemo vitabu na sare, wakisema kuwa bado karo na mahitaji mengine wanawasubiri kuyashughulikia. Aidha, wauzaji wa bidhaa hizi wamebaini kuwa kuna ongezeko katika idadi ya wanunuzi licha ya gharama ya juu ya bidhaa zao. Wazazi pia wameendelea kulalama kwa kutoelewa mfumo mpya wa elimu, hasa wakati huu wanafunzi wengi wanatarajiwa kujiunga na gredi ya 10. Mary Kyalo anaarifu.
Shamra shamra za sherehe za mwaka mpya na Krismasi zimetamatika, wazazi sasa wakiwa kwenye pilkapilka za kuwatayarisha wanao kurejea shuleni kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2026. Katika kaunti ya Mombasa, mamia ya wazazi walimiminika kwenye maduka ya vitabu na sare za shule kuhakikisha kuwa wanatayarisha wanao kwa kuwanunulia yote wanayohitaji kurejea shuleni juma lijalo.
Niko town hapo kutembelea mabookshop katika harakati za kutafutia watoto vitabu, school uniform, kwa maana wiki ijayo shule ndio zinafunguliwa na ni mahitaji ya lazima. Watoto lazima wapate elimu na elimu ni lazima. Hata kama wakishasoma wakifika huko mbele hakuna makazi, lakini kuondoa ujinga ni vizuri. Kwa hivyo ni hivyo vitabu tutakwenda angalia hapo ndani tujue ile bei ambayo itakuwa iko.
Wazazi wengi wamelalama kutokana na bei ghali ya vitabu na sare za shule, wakisema kuwa majukumu ni mengi ikiwemo kulipa karo ya muhula mpya, huku wengine wakitarajia kujiunga na shule zingine.
Mi nimekuja kununua vitabu, lakini kusema kweli kwa leo vitabu viko ghali, wazazi mpaka tumechanganyikiwa. School fees inatungojea, uniform, yani kila kitu imekuwa juu.
Hali ni ngumu kwa sababu lazima tutafute uniform, tutafute vitabu, so kung'ang'ana tu tuone kama tutapata zote.
Kwa upande wao, wauzaji kwenye maduka ya vitabu na sare wakisema kuwa kuna ongezeko katika idadi ya wanunuzi licha ya bei ghali ya kununua bidhaa za kurejea shuleni.
Tuko katika msimu wa back to school and so far the turnout is not so bad, tunashukuru, but shida iko katika bei, wazazi wanalia sana and you know the past business year has been very tough.
With the current CBC system, which has become CBE, it's more challenging because they're buying more practical items. They're buying manilas and luminous paper, which was never before. Yeah, it was only textbooks. So we are proud of Kenyan mothers and fathers who are trying their level best to keep afloat, to buy, and we have seen a good outcome.
Aidha, maswali chungu nzima yameendelea kujitokeza kuhusu mfumo mpya wa elimu CBE, wengi wakibaini kuwa gharama ya mfumo huu ipo juu ikilinganishwa na ule wa awali.
Huu mfumo mpya wa elimu, ule wa zamani ulikuwa ukishanunua umemaliza, lakini sasa utaona huu mfumo mpya tutakwenda baada kama wiki 2 utaitishwa sijui ni vitu gani, vitu vingine vimebadilika, unaambiwa lete hii, lete. Sasa mzazi umechanganyikiwa.
Grade 10 books are so complicated. My brothers and sisters, we are totally confused, I will say. I'm telling you, there are such a diverse books, I mean diverse aspect of books, and we are confused on which books are going to be totally purchased, coming with the loss that we have incurred last year.
Mary Kyalo, Undugu TV.